Bwana. Mimi naona hujakuwa na furaha sana mie. Haujakuwa na furaha sana mie. Napenda mtu moya apige kwa mikono na vikelekele wakati tunakaribisha mhubiri wa siku ya leo. Apige kwa mikono na vikelekele.
Amen, amen.
Amen.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Tunasema Mungu atubariki sana.
Amen.
Tunasema tena Mungu atubariki sana.
Amen.
Misha mishikia mzuri. Ninasema Mungu amibariki sana.
Amen.
Amen.
Mungu amibariki tena sana.
Amen.
Misha shikia bantu. Mungu amibariki sana.
Amen.
Na Biblia inasema furaha ya Roho Mtakatifu ndio nguvu yetu.
Amen.
Kama uoneshe furaha hapa ndio kuna problem.
Amen.
Ifo tuulize ni roho gani ulitokea. Amen ni neno ya kumbingu.
Amen.
C'est pourquoi unaona ile neno amen haina na interpretation. Akukalake interpretation ya amen Mswahili, akukalake interpretation ya amen hata mkifini, hata mkisedwa, hata mfrancais, hata muanglais, amen nabakia paka ni revelation. Wakati uko naisema unahakikisha mambo yote kunafanyika hapa, uko nechika, uko nasema kweli, mimi nahakikisha mimi nechika. Sema amen ya bien. Mungu anibariki tena sana.
Amen.
Mungu mikono katika jina.
Amen.
Voilà, tutasoma mkitabu cha Romains chapitre 8 verset 19 à 21. Mtatumia kwa Swahili yangu. Swahili cha kupotea sana.
Amen.
Kama kuko Swahili, kuko Français.
Romains.
Romains chapitre 8, 19 à 21.
Tunasoma katika kitabu cha Warumi chapitre 8 verset 19, 19 à 21.
19 à 21. Waswahili na yeko na jitayari, wa Français, Mungu nasoma Mswahili.
Swahili ndio.
Wa Français ajitayarishe.
Romains chapitre 8 le verset 18 19, tunasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku.
Twende nao polepole.
Amen. Tunarudia. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. 20 inasema, kwa maana viumbe vyote pia vilitishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu ya yeye aliyevitisha katika tumaini. 20 inasema na ya mwisho, kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Amen.
Amen. Est-ce que kuwa kuna français?
Amen.
Tutasoma mu anglais. Biblia inasema hivi: For the earnest expectation of the creation awaits eagerly for the manifestation of the sons of God. Amen.
Amen.
Pigia kwa neno ya Mungu mikono. Siku ya leo ninapenda tuseme juu ya manifestation ya batoto ya Mungu wala revelation ya batoto ya Mungu. Mara mingi bantu ba mingi kama banasoma hii verse, donc comprehension yabo ayendake ndani sana. Mais kuku bintu bya mingi vile Bible inaanza kutoucher juu ya hii verse. Ni verse moya iko natupeleka mbali. Mais juu ya wakati tutasema tu kifupi.
Na kisha mu conclusion tutaleta koma unaweza kumanifester nguvu ya Mungu, na tutaleta point moya njuu ya wakati. Na avant niendelee, niko na furaha sana kuservir batoto ya Mungu neema ya Mungu kupitia evanjili.
Amen.
Paulo anasema hivi, asema basha kuweka responsabilité juu yetu, wala kuku nécessité, kuku bujito ule basha kuweka juu yetu, ndio kusema tubiri evanjili. Na kusema, kama tubiri evanjili tuku benye kulaniwa. Na Paulo anasema kuishi hapa chini ya dunia ni njuu ya kutimiza mission. Kama ina njuu ya mission, ni mzuri akuye inje ya hii mwili pour que akuwe présent na Kristo. Ndio vile Paulo anatufundisha. C'est pourquoi mimi napenda nikuencourager wewe mtoto wa Mungu, huku hapa chini ya dunia njuu ya mission. Mungu ashakupakala mafuta juu ya mission ile Mungu aliweka ndani mwako, ile Mungu aliprédestiner, ile Mungu aliyua anaweka ndani mwako, na maneno ile Mungu aliproclamer depuis mwanzo ya dunia, avant yazalikwa, avant yaingia mtumbo ya mama yako, kuku maneno ile Mungu alikushirikiza nayo. Maintenant il faut comprendre ya kusema kama utimize mission yako en tant que mtoto wa Mungu, uku mwenye kulaniwa. Wala Paulo anasema tuku benye kulaniwa kama tubiri evanjili. Donc Mungu anatuita ndani ya evanjili na il faut tutimize parce que ni responsabilité ile inawekwa juu yetu. Unaweza kuwa mwimbaji, unaweza kuwa intercesseur, unaweza kazi yako ni kupeleka tu maconseils ku bantu. Mungu ashakupatia don ya hekima. Mena ile don il faut itumikishe na il faut ujitoe kabisa njuu Mungu akupakale mafuta njuu utimize ile mission. C'est pourquoi niko na kuencourager sawa vile Paulo ya kusema il faut vale nguvu na uingie ndani ya mission. Parce que kama aufanye mission, autimize mission, donc uku mtu wa bule. Ile neno kusema uku mwenye kulaniwa, donc uku mtu wa bule, uku mwenye kufa. Mena leo tutasema juu ya manifestation ya batoto ya Mungu. Romains chapitre 8 verset 19. Biblia inasema dunia mzima, maversion ingine Mfransa wanasema créature, dunia mzima na leo iko na lia na iko na tafuta manifestation ya batoto ya Mungu. Njuu ya nini? Asema ile manifestation ya batoto ya Mungu ni njuu ya délivrance yayo. Kama unaweza kuendelea, ni kusema nini? Délivrance ya dunia inadépendre na manifestation ya batoto ya Mungu. Est-ce que Mungu ananifanya?
Amen.
Délivrance ya batoto, délivrance ya dunia inadépendre na révélation, na manifestation ya batoto ya Mungu. Kama batoto ya Mungu abamanifester, donc dunia mzima itabakia mu corruption. C'est pourquoi Biblia inasema dunia mzima iko na lia tina leo, iko na lia. Sasa iko natafuta délivrance parce que isha kuingia mu corruption. Na meingia mu corruption kupitia ule aliingisha ndani ya corruption. Ule aliingisha dunia, créature ndani ya corruption. Na Romains chapitre 5 verset 12. Biblia inasema hivi: kupitia mtu moya nzambi iliingia, na kupitia mtu moya lufu iliingia. Depuis pale création, dunia mzima inaingia mu corruption. Sasa, kuanzia wakati ya Adamu tina leo, dunia iko na lia, iko mkilio, mais batoto wa Mungu washakulala. Mais dunia iko na lia, nzambi iko na tawala, nguvu ya shetani iko na tawala, mampepo iko na tawala, mampepo iko na labisha maisha ya watoto wa Mungu, mampepo iko nafanya makazi yao, iko natimiza. Shetani yako na wina manafsi ya bantu. Juu ya nini? Batoto wa Mungu washakulala. Mimi nataka kukwambia ile délivrance ya dunia wala ya création inadépendre na manifestation yako, inadépendre na révélation yako. Inadépendre na vile utashimama mambo ya Mungu na umutumikie Mungu. Unipatie amen mzuri ndio nisikie sema. Sema amen ya bien iendelee.
Amen. Amen.
Hapana, sema amen ya bien iendelee.
Amen.
Ah, ile amen huku nasema ni amen ya bakifamu. Na unipatie amen ya bien.
Amen.
Amen. Amen.
Sema tena amen ya bien niendelee.
Amen.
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 Dunia isha kuingia mu corruption. Sasa kama Biblia iko nasema juu ya dunia, iko nasema juu ya nini? Parce que dunia iko mu dimension tatu mu Biblia. Kama unashikia Biblia iko nasema juu ya dunia, iko nasema juu ya bintu vitatu. Dunia ya kwanza, kushikia Biblia inataka dunia ya kwanza, tuko naona nature. Ndio mle tunaona michi, tunaona pepo, tunaona bulongo, tunaona yua, tunaona nyota. Ile ni dunia. Dunia ya kwanza, création ya Mungu. Dunia ya pili, kama unashikia Biblia inataya Jean chapitre 3 verset 16. Mungu alipenda dunia, na njoo Mungu alipenda dunia, alitoa mwana wake. Donc mkusema kwingine tukiinterpréter, Mungu ashikupende dunia ya mamichi, mayua na manyota. Mungu alipenda humanité, donc manafsi ya bantu. Kama Biblia inasema Mungu alipenda dunia na akatoa mwana wake, ni kusema Mungu alipenda bantu na kisha Mungu akatoa mwana wake. So, kama Biblia kuna taya juu ya mambo ya dunia, il faut kuicomprendre mu deuxième dimension ni humanité. Ikuna semezia njuu ya bantu, njuu ya manafsi. Dimension ya tatu ya dunia, kama unashikia Biblia kuna sema njuu ya dunia, dunia ni system ya shetani ile kuna opérer njuu ya nini? Njuu ya kuharibisha maisha ya batoto ya Mungu. Iko na opérer njuu ya kuposséder, iko na opérer njuu ya kuharibisha maisha ya watoto wa Mungu, kuharibisha madestinées, kuharibisha madons spirituel, kuharibisha maisha yabo ya kiroho. Donc dunia, kama unasikia Biblia unasema dunia ya tatu, unasemezea dunia ya giza. Sasa hii dunia ya kwanza ya création na dunia ya bantu isha kufungwa ndani ya dunia ya giza. C'est pourquoi inaingia ndani ya corruption na iko natafuta délivrance yayo. Sasa haitapata délivrance yayo kama wewe mtoto wa Mungu shakulala. Haitaingia, haitapata délivrance kama wewe mtoto wa Mungu mpaka kifa moto unaingia mpaka mkanisa 3 ans, 15 ans, 2 ans mpaka mkanisa, mais ka génie ya Mungu atuione. Donc ushakulala, unaona mtu ashakuchoka, donc unashinda komba hata ina, donc maungu ishakumchoka, nashika sasa una mkokota mankama, eko nashika sasa vile eko nashika sasa vile ashakunyangula kintu maki ya mujito. Donc ni mtu ashakuingia mu corruption. Ule mtu ashalamka ingali mwenye kufwa, eko kifa moto. C'est pourquoi ukiwa utaingia mkanisa 3 ans, 2 ans, hakuna kile kiko inaonekana. Oh, mimi kama mwimbaji, shughuli mwimbaji mwenye atumuone. Oh, mimi kama mwombaji, maombi iko sans effet. Oh, mimi kama mhubiri, mahubiri yenyewe abishikirike kule binanzia na kule bikunena. Oh, Mungu aliniita kukua intercesseur. Intercesseur hauna na nguvu. Intercesseur unashtuka shtuka bushiko, sasa ni kwa intercesseur. Beo nakuvinya kila siku kwa shingo. Sasa ni kwa intercesseur. Sasa mpaka nalota manyoka, unalota mabiura, unalota bintu vibaya. Wewe intercesseur. Jua nini? Batoto wa Mungu basha kulala. Hata unipatie amen.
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 Hata unipatie amen nitasema.
Amen.
Amen. Amen.
Ah, hata malaika kumbingu watasema amen.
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 Hata malaika kumbingu watanipatia amen.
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 Batu abaseme amen.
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 Wala dunia ya tatu ni dunia ya giza. Sasa hii dunia ya giza, watu endelee. Dunia ya giza iko natembea mu bintu vitatu. Premier Jean chapitre 2 verset 16. Mutusomee ile verset. Juu bantu bashikie. First John chapter 2 verse 16. Premier Jean chapitre 2 verset 16.
Premier Jean.
Donc batoto wa Mungu basha kulala na mabiblia abana nayo.
Yohana wa kwanza.
Premier, okay,
Yohane wa kwanza.
Njo wenye tuko nasemezea hivi.
Premier Jean chapitre combien?
Chapitre 2 verset 16.
Chapitre 2 le verset 16. Biblia inasema hivi, tunasoma Yohana wa kwanza mstari ya pili.
Premier Jean chapitre
First John chapter 2 16.
16. Amen. Tunasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Muisome polepole.
Maana kila sorry, narudia tena. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima
Tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima
havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
Vinatoka wapi? Dunia.
Yes.
Mpaka hiyo.
Amen.
Vinatoka wapi?
Na dunia.
Dunia. Ndio dunia tu tunasemezea ile.
Amen.
Dunia ya ngiza, mwikale hapa.
Amen.
Dunia ya ngiza iko mara tatu. Tamaa ya mwili iko na manifeste mu trois dimensions. Tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Donc humu ndo mko nguvu yako. Donc nzambi yote ile mtu anaweza kufanya isha kufungwa ndani ya tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Même hata tentation ya Jésus Christ mu Matthieu chapitre 4. Donc ukifate mzuri, ukisome mzuri na comprendre, utaona shetani anaweza kumpeleka mtamaa ya mwili, anaweza kumpeleka mtamaa ya macho, na anaweza kumpeleka mkiburi cha uzima. Tukirudia hata kumwanzo kuanguka kwa mtu, donc kulikuya tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Donc zambi yote, bongo, zambi yote unaweza kufanya, kushimangana, zambi ya chuki, zambi ya mawazo mubaya, zambi yote mtu anaweza kufanya iko ndani ya tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Sasa biko na jiexpresse wapi? Ndani ya vitu vitatu tena. Kitu cha kwanza, teknolojia. Leo teknolojia ishakuharibisha watoto wa Mungu mubaya sana kupita hata na watu wa dunia. Parce que watu wa dunia mbele ababitupie kwa hata na akili. Batoto wa Mungu washakuharibika na teknolojia. Donc uko unaona katoto kiloko kiko na vinya vinya phone, uko unashaka katoto ni kakubwa, ni katoto. Unaona katoto kashakuwa mambo ya phone, kashakuwa kuingia, kanaingia huku, kiko donc kiko na angalia ya kuangalia ndio njia ya teknolojia. Donc ni system shetani yuko anatumikisha ndio apeleke bantu tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Kama ufanye attention, utaona ndio vile bantu yuko narabika. C'est pourquoi tana mtu atekala pa phone 3 ans, 3 hours, utanirumia atekala pa phone 3 hours, mais umupatie prière kifa moto wa nguvu sana paka bimoya bimoya, donc façon ya kuomba paka moya moya, donc vitu paka ushakuwa religieux, kila kitu unafanya paka religieux, ushakuwa donc autembee mouvement ya Saint Esprit, uko mu distraction.
Amen.
Ah, sema amen.
Amen.
Mishashikia amen bien.
Amen.
Sema amen bien, niendelee.
Amen.
Misho batoto wa Mungu anachukia ka amen.
Amen.
Amen ni kusema bifanyike mpaka vile.
Amen.
Sema amen niendelee.
Amen.
Ah, mimi napendaka neno la Mungu.
Amen.
Neno la Mungu hautakimbia, hapa tutakubiri. Milango isha kufunga, hauwezi kukimbia.
Amen.
Donc il faut paka ufate paka kumwisho.
Amen.
Sema amen Mungu.
Amen.
Il faut bantu bale beko nafata, bantu bale beko nje bayo sema pale peko batoto ya Mungu. Sema amen tena ya nguvu sana.
Amen.
Voilà. Mungu amebariki sana.
Amen.
Sasa hii madunia mbili ikisha kufungwa ndani ya dunia ya giza. Sasa iko besoin na délivrance. Sasa ile délivrance itakuya je? Kupitia manifestation. Na tunarudia sasa kwa manifestation ya watoto ya Mungu. Biblia inasema dunia iko na lia juu ya manifeste, iko na lia tina leo juu batoto wa Mungu ba manifeste, parce que manifestation yabo itabapeleka mu délivrance. Sasa il faut tu comprendre manifestation iko mu dimension mbili. Dimension ya kwanza ya manifestation ni manifestation tunaita manifestation présent, manifestation ya leo. C'est pourquoi mimi nakuwa kukwambia mtoto wa Mungu, Mungu alikuita, ushache mtu akudécourager, Mungu alikuita kuikalake mtoto wa Mungu ule Mungu ashikuite.
Amen.
Mais mwito yenyewe tunasemaga mwito inaanzaka pa wokovu. Wakati unampokea Kristo, Mungu anakuita na ndani mwako muko vitu vya valeur. Na vile vitu vya valeur il faut bitoke pour que bantu ba bénéficier. Ah, est-ce que unanishikia?
Amen.
Amen.
Mungu anapenda umanifeste, utoke mu distraction, utafute maisha ya Saint Esprit, uishi maisha ya kujaziwa, hapana kuishi maisha ya kimwili. Ah, ah. Asema kuishi kimwili ni lufu, watu wa mingi beko wenye kufa. C'est pourquoi mama malari malari nikwache mama maumivu leo, oh, mimi nashikia mkongo, oh, kesho mimi nashikia tumbo, oh, niko nashikia saa kikitu kinanitembea nichwani huko mu distraction.
Amen.
Wewe vitu vinakutembea katuje, vitu vinakutembea kaje mle mtumbo vilitoka wapi? Unalibingisha mna ni maisha ya distraction.
Mm.
C'est pourquoi Mungu alikuita ushimame hata hivi, hata huku mtoto kiroho nishukulani, ushache mtu akudécourager mkazi ya Mungu. Shimama na nguvu, tumikia Mungu.
Amen.
Ushache ifashi, endelea kuomba.
Amen.
Batu leo wanaona sasa vile kubumbafu, mais wakati ya kumbele kutakuwa différence. Asema mitaleta achanisho, achanisho ataleta kwa bale beko naishi maisha ya Saint Esprit.
Amen.
Amen.
Ataleta différence kwa bantu beko mu distraction. One la Mungu ilisema ushakubakia pa kifa moto. One la Mungu ishakusema, mais atuone yenye kazi ya Mungu. Mais na Mungu anapenda utoke mu religion, toka mu politique na ushache teknolojia la bishe spiritualité yako.
Amen.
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 Ma réseaux sociaux itumikisha njoo ya kuhubiri évangile. Hapana kwenda kwa réseaux sociaux unashikia mimbo ya dunia, mtoto wa Mungu. Hapana, utasema amen.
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 Unaenda ku réseaux sociaux unashikia mimbo ya dunia.
Mserie.
Hautasema amen baya.
Amen.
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 Nitasema hata unanichukia.
Amen.
Voilà.
Amen.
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 Réseaux sociaux itumike njuu ya kupeleka évangile.
Amen.
Uko mtumishi wa Mungu, enda ku réseaux sociaux, ombea mtu. Simama pale ku TikTok, sema mimi naombea mtu ule kuna malari, malari inaisha. Simama ku TikTok unasema pokea Yesu. Simama kule kuma Facebook, kuma Instagram. Ah, unavala tu bien, unafanya tu kitu unakata mimbo ya Mungu. Wala unaonyesha watu sasa mimbo ya Mungu inakalaka bien.
Amen. Amen.
Hata kushika mimbo ya dunia, mtoto wa Mungu.
Amen.
Ya pale utasema amen.
Amen.
Basi kuma mpepo mbili inalala kichwa nguvu, pepo ya pombe na pepo ya muziki ya dunia.
Amen.
Sikula utaona hata huko Kristo utaona apreka wakati mwa hivi utashika tu kamwimbo moya kanzama
Oh Yesu we.
kamwimbo moya kanzamani kana kurudia, unakaimba ukaimba kisha unakasula.
Kanakupa onction ka dunia.
Voilà, unatoka narudia, nipatie amen ya bien ya.
Amen.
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 Donc manifestation ya kwanza ni ya hapa. Mungu anapenda tumanifeste wakati tukingali pa dunia.
Amen.
Mungu anapenda tumanifeste nguvu yake, tumanifeste Saint Esprit. Biblia inasema huku lumière ya dunia, ababebake lumière light banaweka chini ya meza, ilifo baiweke yulu ya meza njuu ya ngazi.
Amen.
Wewe mwangaza besa, mwangaza njo unapeleka bantu kuingiza. Ni mwangaza gani? Ni mwangaza ya shetani, ni mwangaza ya chini. Basi kama ni mwangaza, il faut ilete direction.
Amen.
Kama unazima mwangaza, utaona sema kutakuwa différence.
Amen.
Light uko unaleta direction, uko unakupatia precision, uko unaona sema hapa hiki kintu hakipashe kukuya hapa. Njo kazi yako lumière ya dunia, il faut wangaze ku dunia, il faut bantu batémoigne Mungu, baone mkubwa wa Mungu kupitia maisha yako.
Amen.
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 Voilà, bantu baone Mungu kupitia mteku vile unatembea, kupitia hata kuvala kwako, kupitia hata kusema kwako,
Amen.
Amen.
kupitia hata caractère yako,
Amen.
Amen.
kupitia bintu vile Biblia inasema hata misemo yenu ikuwe misemo ya grace.
Amen.
Amen.
Kwa watu weko na misemo ni misemo ya matushi. Basi tukiendelea kufundisha ndio ile mambo ya dunia, utashikia sema dunia ni kalaka na nani langage yayo.
Na misemo yake.
Kuku langage ya dunia. Sasa bantu washa kubeba langage ya dunia, wanapotesha grace, neema pa malurimi yao. Basha kuharibisha maisha ya watoto nje ya malurimi. Wanachambula mtoto wewe kichwa sa babako wewe. Unaona mtoto na iko nakomea mpaka vile.
Sawa.
Unachambula donc kuna sema sema, donc kukina kwako hakuna grace, hakuna neema. Mtu wa neema hata unashirika, kushirika haina dhambi. Biblia inatuambia sio ushirika ni dhambi. Mena sasa kushirika kule kuko na kupeleka kwa agression, kufanya dhambi.
Amen.
Kule ndio kubaya.
Amen.
Mena hata ushakushirika, maneno yako ikuwe na grace.
Amen.
Na ile wakati kala mbele kimya, wakati roho inakushuka ndio useme, parce que mwili wakati utatosha langage ya dunia, wewe una mtu wa dunia. Asema vile vitu vitatu, tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, vinatoka wapi? Kudunia, kungiza. Tunabeba manani ya ngiza, madansi ya ngiza, mivario ya ngiza, tunaanza kuivala, tunaanza kuipublier shie watoto wa Mungu. Hakuna tena difference. Utashikia Ancien Testament wanasema mimi naona dunia inaingia ndani ya katikati ya watoto wa Mungu. Mwa église, église inaenda ndani ya dunia. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nipatie amen ya bien niendelee.
Amen.
Ah, mimi napenda useme amen sasa vile hautasemaka hapo tena.
Amen.
Ndio manifestation ya kwanza ile kupresa. Il faut manifester madon spirituel ndani mwako ionekane. Hata uko mtoto kidogo usikue découragé. Mungu anapenda kutumika na watoto. Mimi nilianza kutumikia Mungu nilikuwa depuis mtoto mu église. Mungu anapenda kutumika na watoto. Usikue mtu asikudécourager. Mtu asikudécourager kutumikia Mungu. Kisha manifestation ya pili ni manifestation wanaita ya future. Misho future en français ni nini? Wala Futur.
Futur.
Manifestation future. Huku présent, il faut yanzie hapa. Parce que kusema ile manifestation future kui, il faut yanzie mbele mu présent. Kama mu présent au manifeste, itakuya nguvu manifeste mu futur. Oh, tutaingia mbingu, tutaingia mbingu, utaingia mbingu ya wapi? Unashinda kumanifeste hapa. Sasa tuko unaingia mbingu. Utaingia mbingu je? Mbingu ya wapi? Kama ni mbingu ya Biblia, usahau iko tu.
Amen.
Parce que hii mbingu ya Biblia ni ya bantu ba kiroho, bantu ba manifestation, bantu watakufa ndani ya neno la Mungu. Biblia nasema Ephésiens chapitre 4 verset 30. Asema mshimshirikishe Roho Mtakatifu ule asha kumikashe paka wakati ya wokovu yenu. Ile wokovu yako nasemezea haina wokovu ya nafsi, parce que wokovu ya nafsi Yesu asha kuimaliza.
Amen.
Wakati alimwanga damu, hakuna usamehe wa dhambi bila kumwangilia kwa damu.
Amen.
Ule wote anamwamini nafsi yake inaokoka hapa pa dunia.
Amen.
Mena sasa ile manifestation, ile wokovu unasemezea kule ni wokovu ya mfuture, ile inapasha kukuya, ndio ile tunaita glorification. Wakati hii mwili itaanguka na tutavuala mwili ya malaika. Biblia inasema wakati tutamuona Kristo tutafanana naye na tutaonekanika saa yeye.
Amen.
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 Yesu Kristo ni ndugu yetu, ni grand frère. Biblia inasema Yesu Kristo mtoto wa kwanza kufufuka kuuzima.
Amen.
Na shie tutakuya ba young brother ba Kristo wakati tutafufuka kumuzima.
Amen.
Donc Yesu ni ndugu yetu. Kile kuna tusépare ni mwili. Yesu ni Mungu wako, Yesu ni grand frère wako, Yesu ni rafiki yako. Kama unaamini nipatie amen.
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 C'est pourquoi manifestation iko mbili. Sasa il faut ianzie huko chini ya dunia. Il faut manifester. Uitike kutembea mu maisha ya Roho Mtakatifu. Toka mu distraction.
Amen.
Beba maisha ya prière na sériosité yote. Beba maisha ya neno la Mungu, maisha ya église na sériosité yote. Parce que ile kuna kupréparer njuu ya ile future. Parce que hapa kama umanifeste ile siku mwenye kulaniwa. Bale watamanifeste kule, bale wataka glorifier ni bantu ba kiroho, bantu ba manifestation.
Amen.
Utatosha nguvu wapi ya kufufuka? Hata trompe na lia itatoka wapi? Huu mtu wa mwili sasa, nguvu ya kufufuka itatoka wapi?
Hakuna.
Hauna hata na nguvu ya kushikia ile parapanda.
Trompette.
Trompette. Hauna hata na nguvu ya kuishikia, ndio huku mwili. Ni bantu ba kiroho ndio biko na ile nguvu ya kushikia wakati italia. So wakati italia bale balikufa ndani ya Kristo, hapana nje. Wewe unaishi maisha ya mwili, mimi nakuwa kukuencourager. Mungu anapenda umanifeste. Asha kuweka vitu vya valeur ndani ya maisha yako. Kuna vitu vile hauyayua te mpaka na leo. Mais Mungu anapenda ubebe maisha ya prière, maisha ya kiroho na sériosité yote. Jua Mungu anapenda kutumikishe. Hapa tu unasema peko ba prophétesse. Hapa tu unasema peko bahubiri ba nguvu. Hapa tu unasema peko baimbaji ba nguvu. Mais jua ni shetani asha kutufinika na mapolitique, na mareligion, na matechnologie, na matama ya mwili, matama ya mecho, mabiburi ya uzima. Mtu unafanya kiburi, kiburi kinyo unafanya. Akina tuna kuba mtu hata nafanya kiburi na chini hata nafanya kiburi iko na raison. Ni watu wengine wanafanya kiburi na mwangalie mwenyewe anafanya kiburi. Mbele Yesu Kristo ashina naye. Mtu anaonekana mwenye kufungwa fungwa. Mtu yuko sawa yuko na mapepo. Unaona kiburi. Mwingine njuu ya buzuri bwake anafanya kiburi. Anafanya kiburi gani? Bila sababu Mungu yuko na résister bantu ba kiburi. Yuko naleta neema kwa mwenye kujishusha.
Amen.
Ni kusema nini? Mtu wa kiburi ashina na neema ya Mungu.
Amen.
Asema iko na résister ba kiburi. Ni kusema mtu wa kiburi eko na résistance ya Mungu. Ashina na neema. C'est pourquoi ukiona mtu eko nafanya kiburi, umuone sa vile mtu ashapokea neema ya Mungu. Parce que bantu ashapokea neema ya Mungu ni bantu benye kujishusha, na beko na puissance.
Amen.
Beko na uwezo kabisa.
Amen.
Kama kuko mtu wa matata hapa chini ya dunia, ni mtu ashakuamini Kristo.
Amen.
Sasa Bakristo benyewe njo abajiyue. Njo kuna beko na kuvinyavinya pa shingo kila siku.
Amen.
Kuvinyavinya pa shingo kila siku. Bakalonzo batakuchangia. Basangoma. Bafidi mpwi, bote wanakuchangia.
Oh, yes.
Vinya shingo ile.
Bashinde mu jina la Yesu.
Toka mu distraction, mtoto wa Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
Kuyako mu mwezi, kuya patana mashiku mbili, moya, hata moya kama ujiwezi ya jeûne. Kwako na mashiku ya jeûne. Usikuwa mu distraction. Kila siku nakuriaka, kupaka na kuria, paka na mundoto kupaka na kuria. Autokeli kukuria. Dunia iko nalia. Iko natafuta délivrance.
Amen.
Mpaka na kuria kuria, Mungu ashakupatia neema.
Sema.
Neema ya kwenda kuhubiri, kwenda kuokoa bantu. Wewe mpaka na kuriaka, kuna kisha kuna kuria ni kila kitu. Ukienda tafasho mpaka ukurie. Donc we na kuria ni problème. We na kuria ni problème. Ile tumbo yenye uko naikuria, kuna siku moja itapasuka. Itapasuka. Itakupasukisha, italia mbaya sana. Pa!
Amen.
Sema amen ya bebe.
Amen. Pika mikono, pika mikono.
Amen. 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 Amen.
Sasa
yo.
Isho kama ningali na wakati.
Kuna just 5 minutes.
Okay, tunabakia na 5 minutes. Sasa hii manifestation yote il faut ijiexpresse mu église, mu kanisa. Il faut ianzie mu kanisa, kisha ndio itatoka nje. Il faut ijiexpresse mu église. Manifestation yote ile haijiexpresse mu église, inatoka kama ni wapi? Ni ya shetani, hatuijue.
Mm.
Parce que Mungu yuko anajionesha kupitia église. Sasa église nayo ni expression ya royaume, kingdom. Kuko différence entre royaume ya Mungu na église. Bantu wa mingi wanaona sasa vile église na royaume ya Mungu ni vitu viwili. Mais sasa biko connecté. Mais kuko différence. Différence ni nini? Royaume ya Mungu iko jana, leo na kesho. Mena église ni part ya royaume ya Mungu na iko na opérer mu dispensation yetu hii. C'est pourquoi wanaita sema wakati ya église na acte des esprits, ma action ya Saint-Esprit. Kwanza pa acte des apôtres. Utaona bathéologien wengine wanasema ile acte des apôtres inapaswa kuandika acte des esprits. Parce que ni Roho Mtakatifu ndio anaweza kumanifester. Donc ndio dispensation ile tuko naishi. Ni dispensation ya Saint-Esprit na église. Sasa église ni iko part ya royaume. Donc église ni expression ya royaume ya Mungu. Royaume ya Mungu iko munene sana na hatuyaivivre mu totalité. Njoo ni tuko ndani ya hii mwili, hatuyaona totalité ya royaume. Mais royaume ya Mungu iko munene na muko bintu vya mingi ndani ya royaume. Maintenant Mungu ashakurévéler part ya royaume kupitia église. C'est pourquoi tusha kuona mamiujiza, tusha kuona mamiracle, tusha kuona bafu banafufuka. Ni royaume. Vile vyote vilikuwa vigeni, vilikuya wakati Kristo alishuka. Wakati Yesu alishuka, alishuka na royaume. Ah, sema amen.
Amen.
Wakati Kristo alishuka, alishuka na royaume. Msome Matthieu chapitre 12 verset 28. Alishuka na royaume. Matthew chapter 12 verse 28.
Tunasoma katika Mathayo,
12 verset 28.
Amen.
Matthieu chapitre 12, Le verset 28.
12 28. Ah.
12 28, Biblia inasema hivi. Okay. Lakini mimi nikitoa pepo wa roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia.
Unakuya.
Amen.
Unakuya. Donc royaume ya Mungu imeshakuya kupitia incarnation ya Kristo. Wakati alivala mwili anashuka hapa chini ya dunia, alituletea royaume ya Mungu.
Amen.
C'est pourquoi anasema kama mko naniona niko nafukusha mapepo. Hivi vitu hamkuvijue. Mko ba Pharisien, ba hypocrite. Mungu anafanya mpaka mamankanjo mirefu mendani yenu mumarungu mamifupa ya koza. Asa Mungu sa vile makaburi ile wanatengeneza mzuri nje. Mendani mko bintu vya koza. Amkuyuaga sasa unaelewa miracle. Mais mimi nakuya mnaniona niko nafukusha mapepo. Muyu asema royaume ishakukuya. Sasa ile royaume abakuicomprendre ni royaume gani? Ilikuwa part ya royaume ni église. Sasa ilikuwa kuanza wakati ya Actes des Apôtres. Ndio pale église ilianza. Ilikuwa kwa manifeste. Kisha ya pili, royaume ishakukuya, royaume iko présent, ndio église. Kama unasoma mu Premier Pierre chapitre 1 verset 11, utashikia asema kwa hii mshakupata éternité, njuu muko hapa, njuu muko hapa. Ile éternité tushakuipata njuu ya nini? Église. Ndio unatafuta kuendelea me wakati kuna nikombanisha.
Nipatie point moja na tumalize. Kisha ya tatu, royaume ya Mungu itakuya mu totalité. Itakuya mu totalité. Ile totalité ya royaume ndio ile shie bote tuko na chunga. Ndio unashikia Paulo anasema ah, lufu iko bien. Donc ulize mtoto wa Mungu basi. Est-ce que unapenda kukufa? Tuseme tu vérité. Eh? Tuseme tu vérité. Lufu tu. Anakwambia sio unatafuta kukufa, utechika. Eh, utechika.
Kama unafika utakufa tu.
Inategemea na inategemea kama mtu anataka ananiambia kuwa abudu shetani, kama mimi namwamini Kristo na anataka kunipeleka kumwabudu shetani na mimi sitaki, it's okay.
Eh? Eh. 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 Eh, bado ndio washa comprendre.
Amen. Amen.
Voilà. Bado ndio washa comprendre. Unasikia Paulo anafika mwapo ya kusema mimi hata kufa nishipoteshe kitu.
Kaida.
Basi njo ya maana sana kuna nipeleka nikwe niishi mpreza na Kristo. Mimi sema wewe utakufa. Basi Biblia inatuambia sema tutaishi na miaka ya mingi.
Amen.
Asema amen mzuri.
Amen.
Kama na mimi nasema utaishi miaka ya mingi hapa chini ya dunia, unipatie amen ya bien.
Amen. Amen.
Uko na kazi ya mingi ya Mungu ya kufanya. C'est pourquoi wewe hauwezi kukufa.
Yes.
Na mimi naweza kudéclarer kupitia Roho Mtakatifu matayarisho yote pour que wewe ukufwe kifo kibaya na kifo kya bupeshi, wala familia yako wala watoto yako wala bwana yako wala bibi yako inaanguka chini na haitakupata
Mm.
Amen.
Amen.
katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Wala juu ya wakati napenda tushimame tuombe.
Amen.
Nilipasha kuviambia koma unaweza kumanifester puissance ya Mungu.
Amen.
Amen.
Nitaambia mkumbupeshi kumanifester nguvu ya Mungu. Kitu ya kwanza tuko na manifester kupitia kuhubiri evanjili. Paulo anasema evanjili ni puissance ya Mungu. Sasa bantu hawakomprendre hapa, evanjili ni puissance ya Mungu, na tuko naona nguvu yayo mu vitu viwili. Kya kwanza juu ya kokoa, hakuna kitu kitakokoa à part évangile. Bantu wale wanasemaka niliokoka na mateso, ni maokovu ya bongo. Nilianza kuteswa sana, njo nikafanya tu déjà sasa niokoke tu. Usha kuzeka sana, usha kuzeka, usha kufanya mambo mibaya mibaya, unaona unazeka, ndio sasa acha hapa mishina na shwa, mimi naanza kukufa, acha tu nipokee Kristo. Esi bakikurudishie nguvu, unarudia ku jeunesse, eske utamtumikia Mungu na ile kichwa nguvu?
No. Mm.
C'est pourquoi utaona mu makanisa ya mingi mpaka bazee bazee, surtout mu mabulaya, ni bantu basha kuchoka na maisha. Ukiona pa église bako mpaka bazee, huyo asema hapana réveil, hapana kujiva, parce que signe ya réveil utaona ba jeune mkanisa beko ba mingi kupita bazee.
Amen.
Amen.
Ndio ni makanisa Mungu mpaka tu bazee tu bazee, ndio tusha kuchoka na maisha, tusha kufanya vibaya, tusha kufuta matumbako, tusha kuwa, tusha kufanya vitu vibaya.
Mm.
Sasa hakuna choix. Hata Mungu acha pale. Donc uko na manifester nguvu ya Mungu kupitia kuhubiri evanjili. Kitu ya kwanza ni njia ya kuokoa.
Amen.
Iko na nguvu ya kuokoa. Hivi mko hapa, mshwazie sasa mtaongezeka kama mcomprendre hii principe.
Mm.
Il faut mwanze kutoka kwa kuhubiri evanjili.
Mm.
Hapana kuna shika tu flow kuna kuyaka we moya kila siku. Ah.
Mm.
Ndio kwa nilipenda nifike kule parce que iko très important. Fanya nguvu bandugu yako, batoto yako balete hapa baombe Mungu. Hapa nakuwa tuwe moya. Watu wataongezeka je? Si Mungu ashakupatia neno, wende ubiri. Ambia rafiki yako. Tunaendana na maombi kuya. Hata siku ya kwanza na katala, siku ya pili ya tatu atakuya.
Mm.
Hapana unakwenda mpaka wewe moya, uko selfish. Mungu anapenda evanjili itoke.
Amen.
Na kia pili evanjili kuna nguvu ya kuprovoquer retour ya Jésus Christ.
Amen.
Ukisoma mu Matthieu chapitre 24, je pense verset 14. Utashikia sema evanjili itahubiriwa dunia mzima kisha mwisho itakuya. Haina corona italeta mwisho.
Haina mavita tu, hii mavita ni masiku Yesu alitabiri. Mais kile kitaleta mwisho ni réveil ya évangile. Kuma fashi évangile hayafika. Kuma fashi beko na katana bicho kibili évangile. Ile mafashi wakati évangile inafika dunia mzima. Pale hiyo asema Yesu karibu na kukuya. C'est pourquoi mama corona hata mama tabini ingine ma vision niliona dunia inaisha. 2014 dunia inaisha ikuishi. 2000 kama ni 10 na 2024 balisema dunia itaisha, dunia ikuisha. Donc il faut comprendre signe ya kwanza ni réveil ya batoto ya Mungu, manifestation. Na évangile itapanda sana.
Amen.
Kisha watoto wa Mungu watapanda mu finance, hapana tu kuhubiri.
Mm.
Na mu finance mu makuta église itapanda. Leo gouvernement ishapata nguvu. Église iko chini ya gouvernement. Mais kutafika wakati kutakuwa restauration ya neema ya baapôtre. Donc itakuwa restaurée. Kutakuwa mamiujiza itafanyika mbaya sana. Njoo nilipenda nifike pale. Kwanza leo uende uanze kuhubiri bantu, uanze kuleta bantu hapa. Hawezi kuwa tu mtoto wa Mungu unakuyaka hapa. Banakuhubiriaka kila siku, unabeba neno lingine yako inatokea wapi? Uende uhubiri na wewe uambie bantu mkuye kwa maombi.
Amen.
Mtoto wa Mungu wote anaitwa kuevangeliser, kuhubiri, kuita Mungu. Voilà. Sema amen.
Amen.
Siku ingine ya makutano ifo tushika sema mtu fulani alileta kwa mtu moya. Ile ndio maturité spirituelle.
Amen.
Sasa ingia mu maombi mwambie Baba akupatie energie ya kiroho. Donc akupunguza, akutoshe tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima kisipate fashi mu maisha yako.
Amen.
Umwambie Mungu akupatie energie ya kiroho na Mungu akusaidie teknologie, politique na religion ishikubebe akili. Donc maisha yako ikwe ya kiroho. Parce que kuna bintu kuba bengine ba Mungu ba prophétesse. Bengine ba kuna bintu vya nguvu sana. Pale tunaanza kuomba hapa, ninaanza kuona image ya mtu mwa hivi. Sasa niko naangalia mishimoni. Niliona sasa vile kuku mtu mwa alikuya hapa, mimi shimoni. Eko sasa vile mwekunda sana hivi na nywele mfupi. Niliona image ya mtu vile. Na niko nashika unaniambia sasa mumwambie aombe juu ya mavita ya buloshi. Ile kuna kombanisha maisha yake. Na mimi napenda tuombe, njoo prière ya mwisho, karibu kwa maombi. La sobra
Sema kwanza tena, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Mwambie Bwana, sema Baba, sema na nafsi yangu. Mwambie sema na nafsi yangu.
Sema na nafsi yangu.
Mungu akasema nitaandika agano jipya kwenye mioyo yenu. Juu mshaanza kusabu, kama unakutana na nzambi unasema hii ni nzambi. Batoto ya Mungu wa zamani bale banaanza kuogopa kama wanaona mtu nilifanya makosa. Meshie tunashtuka wakati tunaanza kufanya sasa hapa ni nzambi.
Mimi namwambia Mungu ke Baba, gusa roho yangu, gusa nafsi yangu, usiniache niingie mu majaribu, usiache nianguke, usiache nirudie kule nilitoka. Kuwa kama gongo yangu ya kunilamusha wakati niko naanguka, wakati niko napotea, wewe unitafute unirudishe munjia. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Yesu
Sema
tena Yesu ni Bwana. Ingia maombi yako ya mwisho.
Yesu Bwana.
Sikia nikwambie, ule mtu wa kilema alikuwa kumulango, akufukuza buloji, akuvunja buloji, lakini aliambiwa kwa jina la Yesu simama na ufanye nini? Na utembee. Sasa wewe uko na minya saa yote mpaka tuite moto, tushushe moto. Unasema hii wakati Baba uniguse na mimi nitoke pale nilifungwa, unilamushe nitoke mkamba ile nilikuwamo, unifungule pale nilikala, unisimamishe pale nilianguka. Unasema maisha yangu pale haikuendeka, Baba weye gusa. Anasema uniite nami nitakujibu, nitakufunulia yaliyofichama. We Jeremi, uniambie tu juu unalia kilonda kyangu akishe maumivu, minjo bikunaongezeka, mambo haibadilike. We niite tu na mimi nitakujibu, nitakufunulia kilichofichama. Asema mtajua ukweli na ukweli utanifanya nini? Utaniacha huru.
Amen.
Lakini amfunguliwi juu amjui nini ukweli. Kama ukweli unakuwa na mtakuwa huru. Ni nini kinanitesa? Ni kitu fulani, unaachana nacho na basi utakuwa bien. Nini kinanitesa? Ni mambo fulani, ni mali ya kizazi na ikata, sitaitumikia tena, sitaishi tena nayo, pale utakuwa mzuri. Unasema Baba, vile Yesu ulimkamata ule bwana pale, asema alikaza macho akamwambia kwa jina la Yesu simama na utembee. Kumbe na mimi leo kwa jina lako unisimamishe pale niliangukia, pale nilivunjika, pale maisha yangu ilipotelea. Anza kuomba, anza kuomba. Anza kuomba.
La sodete, la pariasa, lo de pai, pai desa, roshidega, gloria misefora, epe de la, la idesa, rosso de brea, la gloria lo sodea, le de la, le de pa, la so de pai, de la sodea, le de ba,
Nyangula mikono yulu. Tunamwacha Papa Daniel atangaze juu ya maisha yako, juu ya nyumba yako na juu ya kitu chako chote. Mungu alisema nitabariki kwenda kwako Abrahamu na kurudia kwako. Hapa tulikuwa ni pa mlima ya Morija na masadaka yetu, masakrifisi yetu, ali yetu, matendo yetu. Lakini Mungu kwa kitu kimoja anafanya. Kumbe karibu kwa matangazo.
Bwana, tunakushukuru magharibi ya leo.
Lo silent.
Yesu, tunasema asante kwa sababu Masia Baba unakubali Seigneur Yesu kusema na watumishi wako Baba.
Mungu ni mwema, ni mwema.
Tazama jinsi unagusa maisha ya kila mmoja ule yuko hapa Seigneur Yesu. Tunajua Baba, ndani ya giza wanajiprepare Seigneur juu ya kuharibu na kuvunja maisha yetu, juu ya kuturudisha nyuma e Bwana, katika jina la Yesu. Nimetangaza magharibi ya leo kwa maisha ya kila mmoja hapa kwa jina la Yesu Kristo. Yote ya giza, haleluya, yote walisema kwa maisha yake Baba ipate kuanguka chini kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Baba ni mwema, ni mwema.
Mapla zote shetani, haleluya, alipanga kwa maisha ya huyu mama kuanzia hapa sasa, Seigneur Yesu, imeanguka kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Baba, tunasema kwa sababu Jehova ulitupa uwezo na mamlaka Seigneur ya kufukuza mapepo machafu kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Mwema sana Mungu ni mwema, ni mwema.
Magharibi ya leo waliofungwa ndani ya giza wafunguliwe katika jina la Yesu Kristo.
Ni mwema sana Mungu ni
Haleluya, Seigneur Yesu. Presence yako magharibi ya leo inashanje Bwana magonjwa ndani ya miili zetu inapata kuondoka katika jina la Yesu. Kila mmoja aliingia hapa, unalikuwa mgonjwa Baba, apate kupona kwa jina la Yesu Kristo.
Utupa wazazi ni mwema.
Nimetangaza uponyaji Baba kwa watoto yao Seigneur Yesu.
Mwema sana, utupa uzima ni mwema.
Haleluya Baba, wale wakufika hapa, Mungu wa neema, mkono yako Baba sio mfupi Seigneur juu ya kugusa, ponya maisha yao kwa jina la Yesu.
Ni mwema sana, utupa watoto ni mwema.
Fungula Bwana, haleluya Seigneur. Kuna wale walisema ya kwamba hawatatambuka ndani ya 2024 kuingia ndani ya 2025. Baba watukufu, nisema shetani haina na uwezo kwa maisha yao kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Wanatambuka leo, wanatambuka leo, wanatambuka Seigneur. Tunatambuka Baba na watoto yetu, mabia yetu Seigneur, katika jina la Yesu Kristo.
Mwema Mungu ni mwema, ni mwema.
Acha magharibi ya leo Seigneur Yesu ikuwe siku mpya kwa maisha yetu Baba.
Mungu ni mwema, ni mwema, ni mwema.
Acha Jehova kuondoka kwetu hapa Seigneur Yesu. Mungu wa utukufu Baba, twende na wewe, pita mbele ya maisha yetu Baba, kanyanga vya pumzi, tukanyange vya kufa.
Utupa uzima ni mwema.
Mungu wa neema, tunakushukuru Baba kwa sababu Seigneur ulisema kabla tujaomba ulishajibia.
Utupa wazazi ni mwema, ni mwema sana. Utupa ni mwema.
Kumbe Mungu wa neema unajua kila hitaji ya mtoto yako. Haleluya Jehova Baba, jibia, jibia Seigneur, basi jina lako Yesu inakuwa ni solution.
Mungu ni mwema, ni mwema, ni mwema sana.
Haleluya kwa kila mmoja.
Baba ni mwema, ni mwema.
Plan ya shetani juu ya watoto kidogo, juu ya wajeni garson inaharibiwa kwa jina la Yesu, inaanguka chini kwa jina la Yesu Kristo. Wamama wajawazito wao, Yesu watukufu, uwaprotege Seigneur Yesu katika jina la Yesu Kristo.
Utupa chakula ni mwema. Mungu ni mwema, ni mwema sana.
Hata usiku wa leo iko usiku ya miracle, wanaokutafuta uonekanikie.
Baba ni mwema, ni mwema.
Matumbo ilifungwa na shetani, haleluya. Wale wote waliandikiwa operation kuanzia leo, oh Seigneur Yesu, imeanguka kwa jina la Yesu Kristo, imeanguka kwa jina la Yesu Kristo, imeanguka kwa jina la Yesu.
Mwema sana. Uzima ni
Wote waliandikiwa kulia, haleluya Seigneur, machozi yao hawatalia kwa maumivu, hawatalia kwa kupoteza, watalia machozi ya furaha kwa jina la Yesu Kristo, watalia machozi ya furaha kwa jina la Yesu, na watashuhudia mkono ya Mungu.
utupa mwema, mwema sana. Mungu ni
Wapo wako miujiza.
mwema sana, Mungu ni mwema, mwema.
Tunakushukuru Seigneur Yesu Baba, tunaacha mtumishi wako Baba, ule ambaye Seigneur ulimtuma kutoka mbali, aliacha familia yake Seigneur Yesu njoo kukutumikia Baba, umjaze pia, haleluya Seigneur, umpakale mafuta, umtumikishe tena kuisama hata siku ingine Seigneur Yesu aendelee kukutumikia Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Mungu ni mwema, ni mwema, mwema sana. Utupa uzima ni mwema, utupa mwema sana.
Wapo wako Mungu wa neema, tunakushukuru Seigneur juu ya service ya magharibi ya leo.
Mungu ni mwema, ni mwema.
Kumalizika kwa hii service sio kumalizika kwa kazi yako.
Mungu ni mwema, ni mwema, ni mwema sana.
Acha masawari ya watoto yako yafungulike, wapatie nguvu na uwezo ya kiroho Seigneur Yesu.
Oh, Mungu ni mwema, mwema.
Popote waendapo Baba, watangaze neno lako katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Mungu
Fungula masawari ndani yao, ni kwa uwezo wa jina lako Baba tukiomba na kusema hivi, na wote tutasema amen.
mwema sana. Utupa uzima ni mwema.
Sema kwanza Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Ninakuiwaka hata kama kusema amen, lakini leo banafanya nini? Banagusa hako. Amen.
Amen.
Maandiko nasema niliweka jiwe la kukwaza na la kuangusha katika Sayuni. Ile jiwe la kukwaza na la kuangusha ni neno la Mungu, ni Yesu Kristo. Kunyoloka abendaki tu munjia tu aujikwale mpaka ujibuntule kwanza, na unashtuka saa kumbe niko munji. So kama mama ulishalala lamuka, manifestation ya neno la Mungu ionekane kwako, ndio tuweza ulishaamini. Mafungo hapa shima tuorganize kwanza mafungo kuanzia asubuhi mpaka magharibi hapa tunaomba. Kana wewe saa yote wewe kwanza mpaka kulia walisema hapo utapasuka.
Amen.
Ile mishina yako mimi nasema tu ile walisema. Merci beaucoup. Mjuma tu yule unafunga kama siku ngapi? Kama ikisema fungo stomena lukulu. Mungu wangu wewe. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hii miaka ni ya kumwambia stoma tulizana. Unichunge kwa nimtafute Mungu. Unamwambia kwa bize bize weye haushaki.
Oui.
Maandiko nasema nitaruhusu baraka kumifuata.
Amen.
Sasa sisi tuko nafuata baraka. Ile tu makuta unapataka ikwene yake. Wewe unatafuta tena ingine iongezeke. Wewe mtu unatumika ni mara 10 kwa siku. Ndeni nayo kuna jiongeza mara 10. So unajikuta butumwa ndio unaongezeka. Ndio kwa maana mimi ile bananipaka ndio ile mimi napokea. Hata kama nasema iturumbela tukupatia, mwikale nayo kwanza. Unawazia sita mtakufa na njala, mwe mtaleta.
Hakuna.
Sasa kama unaanza kufuata fuata sana, ndio wataanza kunyonga. Sema kwanza amen.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Ni hata usana niambia sema tena ukiona zanifuate uni. Sina kazi ya kufuata. Yeye nitabamba tu kwa internet natafuta mtu bwana tuishane kwanza hapa. Omba mkele hiyo stand kwa miaka hiyo. Hapana, wewe ndio mbio, kumakuta ni mbio, kwa mambo ya Mungu ni pole pole. Mungu akubariki sana. Mimi najua sasa hii juma kila mtu atakuwa na mtu mmoja. Ni baraka na neema ukikuja kuna mtu mmoja. Mtoto yako, bwana yako, ndugu yako, jirani yako. Hata mzungu tuletee naye hapa, tuona ba interpret. Mkifini watasema, mkimwangalia watasema na Mfransa yuko hapa. Bwana atafanya tu neema. Bwana atubariki tena.
Amen.
Merci beaucoup. Kwa hiyo wakati namwachia kwa Daniel, sijui kama kwa matangazo ya kuweza kutangaza. Karibu papa, na mtaweza kufunga.
Amen, amen.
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 Amen, amen.
Amen.
Mungu amibariki watumishi wa Mungu. Je pense hii samedi itakuwa ni le 31. Unajua tuko na mtoto ule alituacha eko ndani ya morgue. Je pense itakuwa ni siku ya kumstiri ama kuzika. Sorry kwa sauti yangu niko na kakikozi. Tulilomba kabisa, ni mtoto ambaye ni wa ndani ya kanisa hii, ni mtoto yetu kwa sababu ni mtoto katika kiroho pia kimwili. Kwa hiyo itakuwa mzuri sana presence ya kuchukua hapa, itakuwa mzuri sana. So tunalomba kabisa kwa sababu après mazishi programu yote tutarudia tena pa kanisa hapa, na hiyo tutalomba wazazi tutashikana mkono kwa mkono, ndio ile salle ile ingine ya mule chini watu batajala sana mule nju après mazishi kutakuwa kula, kila kitu kitafanyika hapa kanisa hapa. So watoto wanaweza kuangusha mapapier nini, tutashikana mkono na mkono kwa ile familia ndio kufanya ile usafi après nini, après kula na kunywa. Ndio dimanche tutakuwa na meza ya Bwana na tutakuwa na bantu ba mingi sana kanisani hapa de plus ya madesa ekele. Kwa hiyo tutalomba kabisa avaya wakati tunamaliza mambo ya chakula na nini, na tunalomba tunasaidia na ile familia ndio ya kusaidia kufyagia hapo mule, ndio ya kusema ke itakuwa ni kazi ya haraka kama tukikuwa ba mingi. So Mungu atanibariki tena wakati utajisacrifier, Mungu atakubariki sana. Amen, amen.
Amen.
Na point ingine, sasa vile tutakuwa na kilio ile siku, je pense bado tutakuwa pamoja, sijue kama itawezekana kuomba nju, tutakuwa pamoja na programu tuko naendelea na mambo ya kilio pale. Kwa hiyo ile ile siku ndio itakuwa siku ya mwisho, kilio kitamalizika pale pale, manake nyumbani hakutakuwa tena kilio. Tukiachana ile siku na kilio kinaishia pale.
Donc ndio programu ile tulikuwa nayo ke tukumbuke juu ya mtoto wetu ule iko ndani ya morgue, ndio siku tutamzika ni le 30, manake ni samedi le 31. Usikuwe haraka sana kutoka saa wengine wanatoka, shi tunafanya ile kazi, itakuwa mzuri sana juu ni mtoto wa ndani ya kanisa moja, kisha ni mtoto wa ndugu zetu. Amen, amen.
Amen.
Hatuna na ingine ya kusema.
Baptême.
Yes, merci papa. Dimanche kesho tuko na wale ambao watabatizwa. Amen.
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 Tuko na watu wale watabatizwa, na wale watabatizwa itakuwa mzuri sana tukiwasindikiza hapo. Haleluya.
Amen.
Paske wengine hawana hapa, wale wenyewe watabatizwa peut-être beko na kitenge, donc ni beko na zalikwa kupya siku ya kesho. Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo itakuwa mzuri tukiwasindikiza kwa wakati ya batizo. Mtu anazalikwa kupya ndani ya familia. Tunaona kama hata mama anazala panaleta kakando, sasa kukiroho kabisa ile maisha ya milele na milele. So jitayarishe kwa ndugu yangu, kama ataona na kado tufike kwa taa pale, eh? Presence yako itampatia nguvu, ataona ke ni kweli hapa kweli kazi yenye mimi naingia hapo ni kazi ya mzuri sana. Kwa hiyo itakuwa ni apres kanisa, tutaondoka na kwenda kuwabatiza wale ambao watabatiziwa. Mungu akubariki sana. Please, uko poya mzuri sana. Je pense mtumishi wa Mungu mnamwona hapa Papa Shadrack anatokea Turku. Kule Turku ndio kule anaishi na tuna kazi mnene sana kule kuturku. Je pense tutakuwa bote kule. Tulipenda tena tuniambie presence yake ke eko mwenye furaha sana wakati ataniona tena Turku. Amen, amen.
Amen.
Tutakuwa na maombi kule ni journée mzima. Papa Raimo atakuwa pale, Papa Daniel atakuwa pale, Papa Mukeba. Sasa pourquoi pas Mama Esther, pourquoi pas mama mzazi, pourquoi pas Mama Mado. Please, karibuni sana kule Kuturku, twende tukaombe pamoja na mtumishi wa Mungu Papa Shadrack. Na wakati atatuona atasikia furaha sana. Ninaona wamama wanajiuliza itakuwa date gani? Papa, itakuwa date gani papa?
Le 14.
Le 14 ya mwezi ya 9. Ni siku tu moja tutaomba, kama tunamaliza kutakuwa kula na kunywa na tunarudia. Amen, amen.
Amen.
So please, karibuni sana, tunawainvite. Je pense neno ya leo inaishia pale. Tuendelee kuvisite na tuhubiri neno la Bwana. Juma ile tutakuwa ndani ya maombi, tukue kila mwingine akuweko na wengine, kama hata wazungu wahubirie kipindi tulishajua. Kwa nini tujilimite sasa? Hubiri iko watatu, wanne, watano, wakaribie, tuombe Mungu na tutaomba juu ya kazi ya Mungu inafanyika hapa na njoo protection ya maisha yetu. Tutaomba. Bwana Mungu wa neema, tunashukuru Seigneur Jésus presence yako magharibi ya leo. Tunajua Bwana ulianza nasi na unamaliza nasi. Baba, tuko wenye furaha kwa sababu gisi tuliingia hapa haina ndio gisi tunatoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Umebariki kila mmoja wetu Baba. Ule aliacha nyumba anakuya hapa, acha kurudi kwake kwa nyumba, mambo ishanje kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wale walianza kumuumiza roho, haleluya Seigneur. Baba, walete furaha kwa jina la Yesu.
Amen.
Basi wewe utakuwa adui wa adui zetu. Kumbe Mungu wa neema, protection divine Seigneur, kwa kila maisha ya mtoto wetu, kwa kila maisha ya mzazi wetu, kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Bariki makazi ya watumishi wako. Neno lako linasema utabariki makazi ya mikono yetu. Bariki kila kazi yoyote watoto wako watagusa, mali yoyote watakanyanga, miguu yao ibarikiwe katika jina la Yesu Kristo.
Jina.
Uwatumikishe kusama mapepo ya vizazi Baba isiwaone tena. Ni kwa uwezo wa jina lako Yesu tunaomba na kusema hivi, amen.
Basi. Amen. Amen. Amen.
Mungu amibariki sana na tuende na salama ya Bwana.
Amen.
Amen.
Amen.